Asanteni sana kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi kama kijana nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Tarehe 29 hii mwezi nitakuwa na launch campaign yangu kule nyumbani, na mimi ninaomba kwa roho nyenyekevu wale wako Amerika, Sweden, Germany, na waomba tafadhalini, na hawa wako Kenya, na waomba support yenyu. Mimi ni kijana sina pesa, lakini hii uongozi lazima vijana tuende hata kama hatuna pesa. Naomba support tafadhali, unaweza ni support kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Na ninashukuru kwa wale wananisupport. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Sakaja, unajua mimi nimekuwa nikinyamaza. Nataka kuambia Mheshimiwa Sakaja, we have never get an incompetent governor like Sakaja. Saa hii kule town watu wanapigwa ngeta usiku na mchana, na watu wanapigwa ngeta sababu hakuna light usiku kule CBD. Taa zote Sakaja alitumia magoons wakaharibu taa town ili Wakenya waangaishwe. Na hii story ya magoon mwenye alianzisha ni Johnson Sakaja. Sakaja awache kusema ati yeye sio yeye, hii maneno ya town ati sio yeye amefanya, ni yeye. Wakati wa Sonko hakukuwa na magoons wa kuibia watu town, lakini Sakaja ndiye aliintroduce maneno ya goon. Juzi nimeona MCA wanapanga impeachment ya Sakaja, nimeona watu wa ODM, viongozi wa ODM wanaenda kuosha Sakaja ati Sakaja ako clean kama pamba. Mimi nataka kuambia kiongozi wa ODM, tafadhali, wewe tunakuheshimu, lakini wacha kuosha corrupt people. Mtu kama ni mwizi ni mwizi. Na mimi nasema hata Sakaja aungane na kiongozi wa ODM. Mimi nataka kuambia huyo kiongozi wa ODM, Sakaja ataenda nyumbani na Sakaja ni one term. Hakuna mahali Sakaja ataenda. Hata Sakaja aingie ODM, mimi nataka kuambia Sakaja unaenda nyumbani. Hatuwezi kukua na kiongozi ambaye ni kiongozi wa magoon, kiongozi ambaye anaongoza vijana kule town kuibia watu. Hatutakubali Sakaja. Wewe hata uungane na Yesu Kristo, hata uungane na Rais William Ruto, hata utoke ODA, utoke UDA uingie ODM, wewe tunakupeleka nyumbani my friend. Hii Nairobi tunataka mtu ambaye ako na akili, anaweza iendesha akaweka street light ili wananchi wafanye kazi 24 hours. Siku hizi town ikifika saa 2 wizi unapigwa ngeta, wizi imezidi katika CBD because we elected an incompetent person. And this thing we are going to revisit 2027. So mi nataka kuambia kiongozi wa ODM, tunakuheshimu, lakini wewe nimeona shida uko nayo ni uzee. Ulikuwanga mzee mzuri sana, lakini nimeona kuna miaka umefika sasa imekataa. Na sisi tunakuambia tunakuheshimu. We recognize what you have brought in this country, but we want to tell you, hata uoshe Sakaja mara ngapi, wewe Sakaja tutampeleka nyumbani. Hatuwezi kubali hii Nairobi inafaa ifanye kazi 24 hours, 72 hours iko on, hakuna wizi, security iko tight. Lakini saa hii mwenye ameintroduce maneno ya vijana kuingia town na kuibia watu ni Sakaja, na ametumia vijana through ODM, sababu chama ambayo inaongoza kwa vijana wa goonism na kunyonga watu, kuwapiga ngeta ni chama cha ODM. Mimi nataka kuambia Sakaja, mtoto wetu Rigathi Gachagua atakuwa na candidate chini ya DCP party, na huyu Babu Owino, huyu babu, sababu mimi nimekaa chini na Riggy G, na Riggy G anapenda Babu Owino sana, na mimi niliuliza Riggy G, huyu babu namuona aje? Akasema huyu kijana ni kijana yangu, na hata hakuniimpeach.
Na ninaangalia maneno yake, nimeangalia maneno yake na tunaendelea kuongea. So hata kama ODM itanyima Babu Owino ticket, Rigathi Gachagua ako tayari kumpea ticket kwenda ugavana. So wewe watu wa ODM mjipange, mjipange. Mimi watu wanasema mimi nachukia Babu, sichukii Babu, huwa nakosoa tu Babu. Lakini Babu ni kijana mzuri, lakini Babu pia wewe kama unataka ugavana, toka hiyo chama. Kuja hapa karibu na Rigathi Gachagua, George Natembeya, Fred Matiang'i, lakini sana sana chama kubwa, chama ambayo haina ukabila, chama cha DCP. Kiongozi ni Rigathi Gachagua, mama wa chama ni mama yetu Dorcas. Na mimi nakwambia Babu, ukipatana na mama Dorcas atakuombea vile aliombea William Ruto na utapita. Si unaona Ruto alipita kwa maombi ya mama yetu Dorcas. Bila mama Dorcas, huyu rais huyu mwenye anatupigia kelele angepita.
DCP siku zote.
So DCP na Rigathi Gachagua siku zote, na Dorcas mama yetu siku zote.
Dorcas siku zote.
Hata mimi aliniombea nikiwa huko kwa Wamunyoro. Imagine mimi kijana wa bodaboda nilikaa na deputy president chini mahali Ruto alikuwa anakula anakunywa chai, niliambiwa nikae hapo, tukaongea na deputy president. Ninauliza watu wa ODM, mumeshaingia kwa boma ya Raila Odinga mkatembea ndani mkakunywa chai na Raila?
Hapana.
Ukifika hapo kwa geti imewekwa maguni, utapigwa na utakimbia ile mbio hakuna. Lakini Rigathi Gachagua mtoto wa mama, hey, chai nililetewa chai, chai maziwa tupu, hey!
Fupi. Ai! DCP power.
Alafu isitoshe siletewi sukari, naletewa asali niweke ndani ya chai. Wewe kunywa chai yenye iko na asali wewe? Hey! Watu wanasema oh, Wakikuyu ni wabaya, oh, Wakikuyu. Kwani kuna Mluya mwenye aliniletea chai? Ama kuna Mjaluo mwenye nimekuwa nikisapoti miaka hii yote? Hata tu baisikeli hajai, hata doli sijai nunua. Na Rigathi Gachagua miezi 2 miezi 3 niko na pikipiki.
Hey, Gachagua power!
Hey, Gachagua tower.
Gachagua power!
Gachagua haya, wiki moja, wiki tatu, wiki 2 niko kwake ninakunywa chai na asali. Nasalimia mama. Ananiambia mtoto wangu, I bless you. Wewe kijana wa ODM, ushaiblessiwa na mama yetu ambaye tunampenda Ida? Jiulize swali hiyo na ujijibu. Ukiona hujai blessiwa, kuja kwa mama yetu Dorcas, atakubless na akupe ticket direct ukue MCA ama governor. Hii chama ya DCP ni ya vijana, sio ya watu wa 90 years. Chama ya watu wazee enda ODM. Chama yetu ya DCP ni ya vijana. Kwa hivyo kama we ni mzee uko na miaka 70, 60, enda ODM. Hiyo ni chama na utapatana huko na maguni. Utapewa ticket kwanza, utapigwa. Alafu kuje kwa chama ya DCP, Democracy Party, chama ya vijana. Deputy leader kijana. Mimi kijana bwana, chama tamu. So mimi nataka kuambia Sakaja, tunakupeleka nyumbani asubuhi. Na mimi sijaendorse Babu kama governor. Nimesema tu akuje kwa chama ambaye itampea ticket, Wakikuyu wamupigie, Waluya wamupigie, Wajaluo wamupigie, Wakamba wamupigie. Lakini kama baada atasimama na ODM, sisi Rigathi Gachagua atakuja na candidate na tutaweka Waluya hapo, tuweke Wakamba, alafu tufukuze watu waende nyumbani. Asanteni sana.